Ukishinda hofu kwenye maisha, umeshinda kila kitu ambacho Mungu amekusudia ukishinde katika jina la Bwana. Amen. Haya, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 12.
Mwanzo 15 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Hebu soma mstari wa kwanza mpaka 12.
Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hata ule 12. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, likanena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Ee Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likanijia likinena, huyu hata urithi, bali aliyetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta toka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili iwe urithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nitapataje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Akampatia haya yote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Mstari wa 13 mpaka 14.
Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watakutumikia watu wale, nao watateswa kwa muda miaka 400. Hata taifa lile watakao kutumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Praise the Lord. Rudia mstari wa kwanza.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, likanena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika njozi, katika ndoto, neno la Mungu likamjia nani anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo jina lake bado halijabadilika kuitwa Ibrahim. Biblia inasema neno la kwanza ambalo lilisikia katika moyo wake ni usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope.
Mimi ndiyo ngao yako na
Mimi ndiyo ngao yako. That is God. Huyo ni Mungu. Anamwambia Ibrahim, anamwambia Abraham, usiogope. Taarifa anayoipata katika ndoto, anamwambia usiogope.
Alafu Mungu anamwambia mimi ndio ngao yako na thawabu
Kubwa sana. Thawabu yako kubwa sana.
Na thawabu yako kubwa sana. Mungu anamwambia Abraham maneno hayo kwa sababu mbele ana kazi na Abraham. Alafu Mungu anaanza kumuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu akiwa na kazi na wewe, neno ambalo atalitanguliza kwako, usiogope. Ukiangalia tumekaa wiki nzima na prayer point ya kushughulika na hofu. Maana yake mbele yetu kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. All the time Mungu anapokuwa ana assignment, anapokuwa ana kazi na familia fulani, anapokuwa ana kazi na watu fulani, kitu cha kwanza ambacho, taarifa ya kwanza ambayo ataipitisha ni usiogope. Ndio maana wangapi washawahi ku experience unaota magumu? Yaani ushawahi ku experience, ushawahi kupitia hali ya kuota mambo magumu? Unajua kuota mambo magumu? Yaani unaota mambo magumu yaliyoko mbele yako. I remember na hiyo diary yangu iko ofisini, ishachoka choka, lakini naitunza mpaka kesho kutwa. Yaani nitaitunza mpaka ukamilifu wangu wa dahari. Nilikuwa kila ndoto nikiamka naandika. Kila ndoto nikiota nikiamka naandika. Kwa hiyo nikawa naota ndoto za kwamba napitia very hard time, alafu natoka nashinda. Kwa hiyo after 10 good years, wakati hivyo vitu vilipoanza kujifunua na kupitia, ile ndoto ikawa inarudi. Kwa ile ndoto ilipokuwa inarudi, fear ikitaka indominate, hofu ikitaka initawale, nakumbuka ile ndoto, naishinda hofu. Siku zote usisahau hili. Mungu akikuwekea kazi maalum mbele yako, ujumbe wa kwanza atakaoleta kwako, usiogope. Kwa hiyo ili neno la kuishinda hofu alijaja kwa bahati mbaya. Mungu ana kazi na wewe. Kuanzia mwezi wa 9 Mungu ana kazi na wewe. Kuanzia mwezi wa 9 Mungu ana kazi na wewe. I'm telling you, kuanzia mwezi wa 9 Mungu ana kazi na wewe. Na ili uweze kuifanya hiyo kazi, Mungu anakuambia usiogope. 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 Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Mshike mkono mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Mungu afanyage kazi na watu wazembe. Haijalishi kuna kipi utakachokutana nacho mwezi wa 9, lakini kuwa na uhakika you overcome it. Haijalishi utakutana na nini, lakini kuwa na uhakika utashinda. Kuwa na uhakika utashinda. Kuwa na uhakika utashinda. Haijalishi utakutana na nini, kuwa na uhakika utashinda. Ibrahimu hakuwa na watoto, hakuwa ana uzao wowote ule, lakini Mungu anamwambia usiogope, mimi ndio ngao yako. Maana yake mimi Mungu kwako Abraham, sioni kama hauna watoto, ninawaona watoto. Tena utakuja kuwa na taifa lililo kubwa, tena taifa ambalo litaenda utumwani, lakini usiogope. I'm here to tell you, fear not. I'm here to tell you, usiogope.
Mungu ana kazi kubwa na wewe mwezi wa 9. Yamkini biashara yako kila siku unahangaika Kariakoo. Yamkini Mungu anataka uwe mfanyabiashara wa kimataifa. Yamkini Mungu anataka uwe mfanyabiashara wa kimataifa. I'm here to tell you, usiogope. Yamkini hauna mtaji, usiogope. Yamkini ofisini unaonekanika hauna kitengo, lakini usiogope, cheo kipo na wewe. Yamkini unataka uanze kujenga nyumba, usiogope. Chochote unachotaka kuanza, I'm here to tell you, fear not. I'm here to tell you, usiogope. Chochote ambacho unataka uanze, usiogope. Chochote ambacho karabasataya, I'm here to tell you, mwezi wa 9 will overcome any circumstance. Karabasataya, mwezi wa 9 tutashinda any challenge, tutazi overcome. Haijalishi zitakuja namna gani, tutazishinda. Haijalishi utapita katika nini, lakini mwezi wa 9 watu wataanza kucelebrate here. Mwezi wa 9 uta celebrate na watu watakusherekea, watu watalisherekea jina lako, watu watakusherekea. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9. Mungu anayetuambia tusiogope ana kazi na sisi mwezi wa 9. Amatarabasataya. Jana aliniambia maombi ya leo ni emergency prayer, kwa sababu siku wa leo ndiyo tarehe inaenda kubadilika. We have to open sataya kori manda rataya basataya kori matara basataya kori manda rabataya mandaya. Kuna season inabadilika kwa ajili yetu, kuna majira yanabadilika kwa ajili yetu. Biblia inaniambia ilipokuwa usiku, Abrahamu akapata njozi. Kumbe ndiyo ndoto inayoeleza mabadiliko ya majira. Kumbe ndiyo ndoto iliyokuwa inaeleza mabadiliko ya msimu. Alipoota ile ndoto, giza kuu la hofu, giza kuu la hofu likaingia kwenye moyo wake. Alafu Mungu akampa taarifa ya kwamba Abrahamu, hiki kilichofanyika hapa ni agano, hiki kilichofanyika hapa ni agano, lakini kizazi chako kitaenda utumwani. Ninarabasataya masataya, I have to lazima nisafishe njia yako leo ili Mungu akupe neno kwa ajili ya mwezi wa 9. Na niko hapa nitamke neno lako kwa ajili ya mwezi wa 9. Tarehe inapoenda kubadilika usiku wa leo, lazima vitu vyako vibadilike. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, September, September. Here we come, September. September ya mwaka huu haitafanana na mwaka jana. Oh, September, September. Mimba ukaa, mimba ukaa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, hufika wiki 30 na ngapi hiyo, alafu mama ujifungua. Orabashataya, wacha mwezi wa 9 wewe ukajifungue vinavyostahili kwenye maisha yako. Wacha mwezi wa 9 ukawe ni mwezi wa turn around kwenye maisha yako. Oh, I say everything turn around. I say everything must turn around. Kila katarabasataya, I say everything. Watu watafanya biashara hapa, watavuka ng'ambo hapa. Hautajua mtaji wa biashara mahali ulikotoka, ila utakumbuka tarehe ya leo, mtumishi wa Bwana, nilisimama kwenye zamu nikadeclare ya kwamba mtaji utakuja kwako, mtaji wa biashara utatiririka kwako. Ramasatara basataya. Mwezi wa 9 hatutafanya biashara katika uchache. Mwezi wa 9 hatutafanya biashara katika unyonge. Mwezi wa 9 mambo ya nguvu yatatuandama. Mwezi wa 9 mambo mazito mazito yatatufuata. Hii arabasataya, nimetumwa na hati ya dharura, nimetumwa na hati ya dharura, nimetumwa na hati ya dharura.
Mwezi wa 9 wako watakaotolewa mahari hapa. Mwezi wa 9 wako watakaoolewa hapa. Mwezi wa 9 wako watakaobeba mimba hapa, wataitwa wakina mama hapa. Mwezi wa 9 wako watakaoendesha magari yao hapa. Mwezi wa 9 warabasatara basataya kora masataya mandara. There is a time orobosataya, there is a time karamando kata korima sataya mandara orobosatara basataya. I'm here to declare September si mwezi wa kawaida juu yetu. I'm here to speak about December. Aramando roko sarara orabasatara basataya koramanda ramanda. Yamkini kuanzia mwezi wa 4 ulikuwa kwenye maumivu, ulikuwa kwenye labor pain, ulikuwa unatafuta uchungu. Nasema usiku wa leo, iwe ni kwa operation, iwe ni kwa normal pain, lazima ujifungue in the mighty name of Jesus. Lazima watu mambo yabadilike hapa. Nasema mwezi wa 9 hapa. Leo nimepewa hati ya dharura. Nimepewa hati ya dharura. Nimepewa hati ya dharura. Kwenye taifa lolote hakuna waziri anayeweza akaachilia hati ya dharura. Waga inatoka kwa rais. Mandakataya. Na mimi jemedari wa mbinguni, bingwa wa mabingwa, Mungu aliye mkuu amenipa hati ya dharura niilete kwako. Amenituma usiku wa leo just to change your life history, just to change your life history. Kama alimkumbuka Asheri aliyekuwa ametupwa na ndugu zake, akamwambia Musa, kabla hujafa kawaambie wana wa Israeli ya kwamba Asheri naye apewe nafasi, atakuwa mkubwa juu ya nduguze. Na mimi nimetumwa hapa. Kuna watu hamjawahi kupewa nafasi katika maisha yenu, kuna watu hamjawahi kupewa cheo, kuna watu hujawahi kushika mahali, kuna watu hamjawahi kuheshimika, lakini nimetumwa with the voice of authority, nimetumwa with the voice of authority ya kwamba mwezi wa 9 utakaa kwenye kiti, mwezi wa 9 utakaa kwenye nafasi, utakaa kwenye nafasi, utakuwa mkubwa kuliko waliokutangulia, utakuwa mkubwa kuliko waliokuweka pembeni. Hata Bartimayo alikaa pembeni, alikuwa haoni chochote, lakini ilipofika mwezi wa 9 Yesu akapita barabarani. Oh, Bartimayo akaondoa hofu, akamuita Yesu kwa jina ambalo hata wanafunzi wake hawakuwahi kulijua, hata watu wa karibu hawakuwahi kulijua. Na mimi natangaza juu yako, mwezi wa 9 Mungu atakupitisha mahali ambako utatamka neno, kila mtu atauliza amelitoa wapi hilo neno, alafu watu watageuka, watarudi kwako. Msafara mzima ukageuka, ukarudi kwa Yesu, ukarudi kwa Bartimayo. Msafara wote uligeuka, uliporudi kwa Bartimayo, Bartimayo akageuza kila kitu. Watu wakaanza kuuliza, who is Bartimayo? Mbona Yesu amerudi? Ndipo Yesu akamponya Bartimayo. Historia imeandikwa mpaka kesho ya kwamba Bartimayo alipona. Alimuita Yesu kwa jina kuu la urejesho, akamwambia Yesu, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Tafsiri yake, Yesu, Yesu uliyebeba ukuhani na ufalme, ninaomba leo urejeshe macho yangu. Naye macho yakafunguka. Na mimi natangaza juu yako, mwezi wa 9 macho yako yataona. Mwezi wa 9 hautapishana na fursa. Mwezi wa 9 macho yako yataona. Mwezi wa 9 hakuna giza takalokushika. Mwezi wa 9 hakuna kitakachokuzuia. I'm here to tell you, mwezi wa 9 tutapaa. I normally tell my people, nikikaa na Ukikaa nitachuchumaa, nikichuchumaa na ukichuchumaa nitasimama, na wewe ukisimama nitatembea, na wewe ukitembea nitakimbia, ukikimbia nitapaa, kwa sababu hakuna wa kunizuia. Once mwezi wa 9 Jehova akiniweka kwenye kiti, I bless you a September month. I bless you a September month. Ninabariki mwezi wako wa 9 in the mighty name of mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Farao alizoea kutengeneza hofu kwa Israeli kila siku. Kula ya Israeli ilitegemea Farao akicheka. Maisha ya Israeli yalitegemea Farao. Lakini waliokuwa wanaiendesha ile nchi walikuwa ni wana wa Israeli. Waliokuwa wanafanya kazi walikuwa ni wana wa Israeli. Israeli hawakuwahi kufurahi maisha yao hata siku moja. Lakini there's a time Mungu akasema hapana, lazima mwezi huu ni wazae muende katika nchi iliyojaa maziwa na asali. My Bible is very clear. My Bible is very clear. Mungu akamvalisha Musa ujasiri, akamwambia wavushe sasa, wavushe sasa Israel watoke, wavushe sasa Israel watoke. Farao akafikiri ya kwamba kile vitisho vyake ndivyo Israel watavibeba kila siku, lakini hii ikawa ni tofauti. Kadri alivyowasogelea Israel ndivyo Mungu aliweka giza kwa Farao, alafu kwa Israel akaweka taa, ikawa kama mchana au asubuhi, wakati ilikuwa ni usiku. Ninawaambia wanaokufuatiliaga maisha yako wawe na adabu na wakome, wakome kuanzia leo. Kadri watakaposogelea uchumi wako ndivyo mwangaza wa Mungu utakuwa na wewe. Wakisogelea afya yako ndivyo Mungu atalinda afya yako. Wakisogelea watoto wako ndivyo Jehova atakusogelea. Atatuficha kwenye mbawa zake. Nani alijua ya kwamba ilikuwa ni usiku, lakini kwa Israeli ilikuwa ni mchana? Mungu aliweka mwangaza. I prophesy, natabiri juu yako mwezi wa 9, wengine wataona giza, adui zako wataona giza, kwako itakuwa ni mwangaza. Receive the light. I speak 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 light. In the mighty name of Jesus. Leo tuna hati ya dharura. Farao alijua Israeli watajawa na hofu. Kuna saa Israeli walipata hofu, but there's always the voice of God. Sauti ya Mungu ikasemaje? Simameni tu mkaone mkono wa Bwana. Hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Na mimi nimetumwa nikwambie, simama wima wima ukauone mkono wa Bwana. Wao Mamisri uliowaona hautawaona tena, imeisha hiyo. Hata unywele wako hawataushika, hata damu yako hawataushika. I'm here to tell you, mwezi wa 9 wewe una overcome challenges. Na I'm here to tell you, I'm here to tell you, hakuna tatizo kubwa, ila kuna a problem solver ambaye yeye kazi yake ni kutatua matatizo yaliyo makubwa. In the mighty name of. Kuna watu mwezi wa 9 Mungu atawapa sauti, atawapa sauti. My Bible is very clear. Yesu amekaa na watu wengi na muda umeisha. Wanafunzi wakapata hofu, wakamwambia mwalimu, hawa watu wamekaa na sisi kwa muda mrefu sana, je, watapata nini? Ili neno najua Mungu analiachilia kwa mtu hapa. Ili neno najua Mungu analiachilia kwa mtu sasa hivi. Wanamwambia mwalimu, Rabi, hawa watu tumekaa nao hawajala chochote. Yesu akawaambia, tulieni, ondoeni hofu.
Kuna saa watu wanaweza wakakaa mahali patupu, lakini haimaanishi majibu hamna. Maandiko yananiambia Yesu akasema mna nini hapa? Mna nini hapa? Mmoja akasema tuna samaki wachache na mikate michache. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Biblia, na hakuna aliyewahi kuipindua hiyo historia. Yesu akachukua mikate michache, acha kabisa, akachukua na samaki wachache, akanyanyua juu. Yesu hakuanza kupiga karara. Yesu akanyosha juu, akamshukuru Mungu. Alafu ghafla vitu vikaongezeka. Kuna watu mmekaa na Mungu kwa muda mrefu, toka mwezi wa kwanza kuna matokeo hujayaona mpaka tunaingia mwezi wa 9. Ninakwambia shika ulicho nacho, Yehova anaenda kukiongeza. Shika ulicho nacho, Yehova anaenda kukiongeza. Shika ulicho nacho, Yehova anaenda kukiongeza. Shika ulicho nacho, Yehova anaenda kukiongeza in the mighty name of. Hata ukifika mahali ofisi nzima ina hofu, wewe shika ulicho nacho. Hata ikafika mahali nyumba nzima ina hofu, shika ulicho nacho, shika ulicho nacho. Yesu akasema ni kweli wamekaa muda mrefu hawajala chakula. Manda kataya, nimetumwa nikwambie, hofu haitakutesa tena, hofu haitakutesa tena, hofu haitakuzuia tena. Abrahamu anaishinda hofu, anapata hofu kuu. Alafu maandiko anasema ndio mabadiliko ya msimu yalikuwa yanafanyika. Usiku wa leo tarehe 1 inaenda kuandikwa kwenye maisha yetu, na sisi tunapelekea taarifa lango la mwezi wa 9. Tunaisemesha tarehe 1 kabla haijatokea, kwa sababu mwezi wa 9 waliotegemea watatukuta tuko Ubungo, watatukuta tuko Oysterbay. Watakienda kutusubiria Oysterbay, watatukuta tuko Posta. Wakifikiria tunaenda Mbezi Luis, watatukuta Julius Nyerere International Airport. Receive the grace, receive the grace ya kusafiri. Pokea neema ya kusafiri, pokea neema ya kusafiri, pokea neema ya kusafiri in the mighty name of Jesus. Wakisubiria wakono wazunguka na madarari kutafuta nyumba ya bei poa, ndipo watashangaa tunapiga story na waambia hivi kokoto ile nyeusi imefika site. Watu wakajenge mwezi wa 9. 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 Watu wakafungue biashara mwezi wa 9. Watu wakaajiriwe mwezi wa 9. Watu waende mahospitalini. Yule nesi aliyekupima akasema we ni mgonjwa, mwezi wa 9 akienda kucheka atakwambia umepona lini? Mwambie there is a day nilienda kanisani alafu tukaambiwa hofu ya magonjwa haipo. Alafu pastor alivyotamka akasema I speak life, nikakiri uzima. Here I am, here I am in the mighty name of. Wanaofikiri wamekumaliza waambie bado upo, upo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kosa lao ni kukuacha ufike kwenye hii ibada. Kosa lao ni kukuacha uisikilize hii ibada. Kwa sababu with the voice of authority kila kitu kinabadilika. With the voice of authority vitu vinabadilika. With the voice of authority vitu vinabadilika. Ardhi na iandike hii taarifa yako, naiambia ardhi andika mwezi wa 9 ya kwamba tarabasataya. Ninaiambia ardhi ya ofisini kwako, naiambia ardhi ya nyumbani kwako, naiambia ardhi iliyoshika uchumi wako, naiandikia rabasataya korimasataya korimandokotia korabatatate tetitatatata tetetatata tetititatata.
September, welcome September, welcome September. September utatutawala. We have the blood of Jesus. Tutapossess. September utatukandamiza. Tunayo damu ya Yesu. September hautatupa magonjwa. September hautatupa ukame. Ukame sio sehemu yetu September. September hautatupa ukame. September hautatufukuza. September hautazuia baraka zetu. September hautazuia baraka zetu. September hautazuia mwangaza wetu. September hautazuia matunda yetu. Na sisi September tutakuwa sawasawa na ule mti uliopandwa kando kando ya maji, kando kando ya vijito, kando kando ya vijito, kando kando ya vijito, wala vijito havitakauka, sawasawa na Zaburi, wala vijito havitaisha, wala miti yetu haitapuputisha majani, kwa sababu Septemba tumeishinda hofu, kwa sababu Septemba tuna overcome all challenges in the mighty name of. Kuna watu wamezoea unalia kila siku, mshahara umalizi mwisho wa mwezi. Kuna watu wamezoea kila siku kamshahara kako akamalizi mwisho wa mwezi. Na mimi I'm going to say this, hawataita tena kamshahara kako, wataita mshahara wako. Ah, my Jesus, my Jesus. Hawataita tena vifedha vyako, wataita fedha zako. Nasema zitamaliza mwezi na akiba itakuwepo. With the voice of authority, I connect you with the power of money. Kwa sauti ya mamlaka ninakuunganisha na nguvu ya pesa. Kwa sauti ya mamlaka I connect you with the voice of patayataya. Pesa ni roho, na mimi nasema mwezi wa 9 pesa zikakufuate, pesa zikakufuate. Nasema utasimama mahali ambako hautatoka patupu tena. Kuna watu mmekaa kwenye maeneo sahihi, lakini mmekuwa mnatoka watupu kwenye fedha. I'm here to change your history somebody. Hakuna historia ambayo waga inajibadilisha yenyewe. Kila historia iliyobadilika duniani, Mungu alimtuma mtu, na mimi amenituma kwa wakati huu nije nibadilishe historia yako, nije kukwambia ya kwamba ukame kwenye hera sio sehemu yako. Hera utapata na utaweka saving, hera utapata na akiba itakuwepo. Wanaotangulia njia panda usiku na mchana kukuroga, ninawaambia muda wao umeexpire. Waliozuia uchumi wako, ninawaambia muda wako wao umeexpire. This is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. In the mighty name of my Jesus, my Jesus, my Jesus. Mwezi wa 9 ukaishi maisha ambayo is the good standard. My God, my God, my God. Nilikuja kugundua vyakula vyote vyenye afya, they are very expensive. Salad is very expensive. Ugali hujafikia bei ya salad. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakula ili tushibe, tutakula. Unajua, ukiwa moyo wako na amani, hata hauli sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani hujawahi kuwa nayo. Unapoondoka siku ya leo, ondoka na hiyo amani. Ondoka na hiyo amani. Kuna mtu mmoja akaniambia, Pastor, nakula sana kwa sababu I don't have any peace. Ninakula sana, asubuhi naamkia uji wa ulezi, nikifika ofisini naagizia chapati na supu, ikifika saa 6 naagizia chips zege, ikifika saa 9 naagizia wali maharage na nyama. Yaani nakula afu nakasirika ovyo ovyo tu. Nikamwambia, you miss something in your Life. Kuna kitu nakikosa. Nikamwambia tu I speak peace and I speak life. Alafu lishetani likatoka, likamwachia. Leo anaambia ninafunga na sili kama zamani. Nasema mwezi wa 9 tuingie na stress hapa. Tunakataa stress mwezi wa 9 hapa. Hatutaruhusu mlango wa stress hapa. Hatutaruhusu msongo wa mawazo hapa. Msongo wa mawazo urudi kule kule. Waliojiandaa kutupa msongo wa mawazo hatutaki ngo. Mwambie jirani yako hakuna msongo wa mawazo hapa. You have to celebrate. You have to celebrate. Mwezi wa 9, celebrate, find a very good place. Nenda kakae. Eat what you want. Dwell, you, my Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi since Monday I'm celebrating September. Ndio maana since Monday natupia suti tu na celebrate September kwa sababu ni mwezi masarara. Nikasema wewe September nakutishia paka kwa mavazi. Hurobo sataya masara. Nikasema koti utanipa joto lakini I don't care. Lazima niambie marango ya kiroho mwezi wa 9 nita celebrate. Mwezi wa 9 wewe uko wapi? Woo! Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwezi wa 9 mama kashonee weaving wewe, weka penda za kichwa hicho. Let me tell you something. Level attract level. Level attract level. Kiwango kinavutia kiwango. I'm here to tell you, kiwango kama kimegoma miezi yote, mwezi wa 9 tunakifuata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila siku kwenye page unauliza hivi, huo msuko shingapi? Wewe kila siku kwenye page unauliza, huo msuko shingapi? Unajipanga, utajipanga mpaka lini? Mwezi wa 9 kajilipue, baraka za Mungu ziko na wewe. Let me tell you something. My first car ambayo nilinunua mpaka jasho lilinitoka. Nilinunua ile gari nikiwa sina hela ya kodi. I'm telling the truth. Nilinunua gari nikiwa sina nini? Kwa nimeondoka kule nimemwachia mtu dola 3,000. Na nitakuwa nimpe karibia dola 27,000. Nikarudi kwa imani. Nasema karabashatarara. Lakini Mungu nimepanga kabla tarehe fulani siku yangu ya birthday niwe na ile gari. Ananiambia pastor, everything is okay here. Gari iko vizuri kabisa. Naambia just wait, I'm waiting for something. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Nikiingia kwenye prayer nasema my money, where are you? Where are you my money? Mbona na client wangu hajanilipa mpaka leo? Nataka hela lakini hii hela sitaki itoke kwenye account. I want this miracle money. Mungu adjust something. Mungu adjust something. Ninaomba, ninaomba, ninaomba. Na tena siombi, sio, natamka tu kuna neno mambo mengine. Natamka tu. Alafu kila nikipita njiani nakutana na hiyo gari. Nasema what is this now? What is this now? What is this now? What is this now? One day when I was praying, mwanangu mmoja akanitext message. Ikawa ni confirmation about that car. I'm telling you, I'm telling you. Ghafla nikashangaa Mungu ana adjust kitu. Kuna kitu tunaenda mahali napiga pa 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 pa, mzigo huu hapo, pa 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 pa, mzigo huu hapo. Ile gari quick quick. Usianze kitu kwa sababu you have cash. Anza kitu kwa sababu you have the word. Anza kitu sababu una neno la Mungu. Una nini unataka ufanye Septemba? Nataka ukafanye vitu vitakavyovunja record. Nataka ukafanye vitu vitakavyobadilisha ratiba. Kama ni nyumba usijenge vyumba vitatu. Kajenge mansion. You deserve mansion. Kajenge mansion. Wageni wakija wapotee kwenye hiyo nyumba. Lazima karabasataya. Ninatamka baraka right now. I command miracles ambazo zita make noise.
Kuna miujiza mingine I make noise, lakini leo mimi sikuombei messianic secret, sikuombei muujiza wa kificho, ninakuombea muujiza wenye kelele. Huu muujiza wenye kelele uta attract different levels zikufuate, levels zitakufuata, levels zitakufuata. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Mwanangu mmoja akanambia, Father, I need money. Nikamuuliza, where are you staying? Akanambia, yani napokaa baba, pikipiki inaniacha afu inabidi nitembee dakika 10. Nikamwambia, eh? Nikamwambia, sasa nataka pesa. What if Mungu akikupa the 20 million tonight? Usitogopa, usitakuibia huko nyumbani kwenu. Akaniambia, yani kila nyumba ya mpangaji lazima dirisha limepasuliwa pasuliwa. Yaani nyavu imelika, nikajua huko hata aluminium hamna. Nikamwambia, one thing I have to do right now, I have to change your level. I have to change your mind. Lazima nibadilishe akili yako. Nikamwambia, unafikiri Mungu anataka kunyima 300,000 ya kulipa rent somewhere? Akaniambia, Father, I'm tired. Kule hata ukipika maini ni shida. Wote majirani wote wanakuja kutest maini yako. Kwa hiyo inabidi hawa. Nikamwambia, no, you have to change your thinking. Badilisha kwanza fikra na mawazo yako. Alafu level it will follow you. Level itakufuata. Ikigoma kukufuata ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba. As I speaking to you right now, sasa hivi anakaa kwake. Lakini nisingemchallenge na kumwombea leo, angebaki, angehama kwenye nyumba ya laki alikuwa anakaa 80,000, angehamia 150,000. Angeona hiyo nayo ni growth. Lakini kumbe level Mungu aliyompa ni kuwa na kwake. I prophesy mwezi wa 9, may your level change in the mighty name of Jesus. Level yako ibadilike katika jina la Yesu. Level ya mshahara wako ubadilike katika jina la Yesu. Level ya maokoto yako yabadilike. Natamka hapa, hakuna mtu mwenye mtaji hapa ambaye atashindwa kufanya biashara hapa. Hakuna mtu mwenye biashara hapa ambaye atafunga siku hajauza kwa faida hapa. Nasema simu yako ya biashara itakuwa busy. Mashine yako ya TRA ya risiti itakuwa busy. Watu watakufuata. Ninatamka baraka kwenye biashara yako. Niko Sinza Mori hapa reality, lakini hakuna anayeweza kazuia neno ambalo nalitamka Mungu amenipa. Ninatamka in the mighty name of Jesus, biashara zikaanze na biashara zikawe na faida. Natamka in the mighty name of Jesus, watu wakapate ajira mpya. Natamka in the mighty name of Jesus, mishahara ikaongezeke. Natamka in the mighty name of Jesus, mishahara ikaongezeke. Waliosaulika kupandishwa madaraja mwezi wa 9 wapandishwe madaraja. Waliokaa kwenye ofisi moja kwa muda mrefu pasipo kupata promotion, pasipo kupata ongezeko, mwezi wa 9 ninaliambia ongezeko likawepo. Barua zako zikapitishwe na wakurugenzi kwa haraka, zikapita ofisi ya HR haraka. Mahali palipo na jina lako na naiweka kwa wahusika. Jina lako likakae kwenye nafsi zao, jina lako likakae kwenye mioyo yao. Jina lako, I bless your name, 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 in the mighty name of Jesus. Mwezi wa 9, yoyote aliyesababisha matatizo kwenye maisha yako, mwezi wa 9 wengine watakuja kutubu kwenye miguu yako. Forgive them, forgive them. Waliokudhulumu, waliokunyanyasa, mpaka leo unaishi kwenye pain, unaishi kwenye maumivu because of them. Natamka maumivu yatakaa kwako tena. Simama hapo ulipo. Yaani nasikia ndani yangu baraka za fedha, baraka za fedha.
Watu wengi wameshindwa kuchukua maamuzi kwa sababu ya hofu ya fedha. This is going to be very special prayer for us tonight. Watu wengi wameshindwa, msimu unabadilika, lakini wana hofu kwa sababu ya fedha. Nisikilizeni wana wa Mungu, hela ni roho, na mtaalamu wa roho is only God. Miungu inajifunza tu. Kwa hiyo pesa, if money, nyosha mkono wako wa kushoto. Kama pesa is the spirit, nyosha mkono wako wa kushoto peke yake. Kama pesa is the spirit, kama pesa, na nitaomba kila mtu leo, kama pesa is the spirit, kama pesa is a spirit, kama pesa is a spirit, kama pesa is a spirit, I will just tell, nitakwambia very simple word. Nitakupa neno ambalo ni rahisi sana na utalitamka, alafu utaona hela zikiachiliwa na zikija kwenye mkono wako. I connect your left hand with your heart. Naunganisha mkono wako huo na hela zako na moyo wako. Sema hivi, kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa sema kwa damu ya Yesu. Sema tena. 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 Sema kwa damu ya Yesu. Sema, ziko wapi hela zangu? Wewe hofu uliyekaa katika kila mabadiliko ya msimu, katika kila mabadiliko ya wakati, hofu ambaye unafunga maamuzi nayopaswa kuyafanya kwa sababu sina fedha, kwa sababu sina fedha, kwa sababu sina fedha, kwa sababu sina fedha, kwa sababu sina fedha. Ewe hofu ya maamuzi, hofu ya maamuzi kwenye eneo langu la fedha, ninauliza, bado una nguvu ya kunisumbua mwezi wa 9? Nyosha mkono wako juu, tuangalie bado wana nguvu au hawana nguvu. Tulia tu kimya. Kuna sauti inatoka ndani ya moyo wako inasema, nimenufaika na wewe kwa muda mrefu, unaenda wapi? Naisikia hii sauti ndani ya moyo wa mtu. Naisikia hii sauti ndani ya moyo wa mtu. Nasikia miguu yangu yote inakufa ganzi, alafu moto unatembea. Mungu ananiambia kuna watu miguu yao inashughulikiwa. Mungu ananiambia kuna watu miguu yao inashughulikiwa. Nasikia umoto mkali sana kwenye miguu yangu. Kuna watu faili zao zinaachiliwa. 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 Kuna watu faili zinaachiliwa. Kuna watu faili zinaachiliwa. Kuna watu majina yanaachiliwa. Kuna watu vitu vinaachiliwa. Ile hofu ambayo imekaa, unashindwa kuiomba hiyo kazi kwa sababu una hofu. Unashindwa kufanya hiyo biashara kwa sababu una hofu. Unashindwa kutafuta ajira kwa sababu una hofu. Unashindwa. Kuna moto nausikia kwenye mikono yangu. Kuna moto nausikia kwenye mkono wangu wa kushoto. Nitakaponyosha juu na kutamka kitu, kuna watu watafunguliwa sana. My work is very simple today. My work is very simple today. Ya kwamba where is your money? Where is your money? You need money September. Where is your money? Where is your money? Lile giza kuu lililowekwa ukatengenezewa hofu. Ninauliza, where is your money? Ninauliza, where is your money? Ninauliza, where is your money? Where is your money? Where is your money? Ninauliza, iko wapi fedha? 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 You witchcraft, you witchcraft, you witchcraft, you witchcraft, you witchcraft, you witchcraft. Hear my voice, hear my voice, hear my voice.
Hear my voice. Witchcraft, hear my voice, hear my voice, hear my voice. Kuna vitu vinafanyika. Mungu wangu, Mungu wangu, kuna watu wanabaki watupu huko walipo kwa sababu wamekutumia wewe muda mrefu. Kuna watu wanabaki watupu huko walipo, wamekutumia kwa muda mrefu. Kuna watu wanabaki watupu huko walipo, wamekutumia kwa muda mrefu. Kuna ofisi uliwekwa kwenye kiti kwa muda mrefu, wamekutumia kwa muda mrefu, lakini hawakuthamini. Unapandishwa cheo, alafu ndipo atakapoona ya kwamba wewe ndio ulikuwa engineer. Oh my God, my God, my God. Kuna watu hapa ni engineer hapa. Kuna watu hapa ni engineer hapa. Kuna watu hapa ni engineer. Kuna watu hapa ni engineer. Engine ndio inaendesha gari. Engine isipofanyiwa oil service, engine inakufa. Engine inakufa. Kuna watu hapa ni engineer. Kuna watu hapa ni engineer. Kuna watu hapa ni engineer. Leo zinafanyiwa overhaul. Leo zinafanyiwa overhaul. Leo zinafanyiwa overhaul. Leo zinafanyiwa overhaul. Kuna watu ni engineer hapa. Historia za watu zinabadilika hapa. Historia zinabadilika hapa. Kuna watu wanaunganishwa na neema ya hela za kigeni. Kuna watu wanafunguliwa milango ya hela za kigeni Septemba. Kuna watu wanafunguliwa, hilo giza inaondoka. Hilo giza inaondoka. Haya ni maombi ya dharura. Kuna giza inaondoka. Kuna giza inaondoka. Kuna giza inaondoka. Kuna giza inaondoka. Ninauliza, ziko wapi zile fedha zako? Ninauliza, ziko wapi zile fedha? Ziko wapi zile fedha? Ziko wapi zile fedha? Kiko wapi kile cheo chako? Iko wapi ile nafasi yako unaotakiwa uwe nayo? Mwezi wa 9 lazima iachiliwe. Mwezi wa 9, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasikia ndani yangu, huyu ni boss. Huyu ni boss. Hiki unachokisikia tu ndani yangu, huyu ni boss. Hiki ndicho unachokisikia ndani yangu, huyu ni boss. Hiki ndicho unachokisikia ndani yangu, huyu ni boss. Huyu ni boss. Lakini tulimwekea hofu. Tulimwekea hofu. Tulimwekea hofu. Huyu unayemzungumza ushaota zaidi ya mara moja ukisaini vitu kwenye karatasi. Huyu unayemzungumza ushaota zaidi ya mara moja unasaini vitu kwenye karatasi. Huyu unayemzungumza ushaota zaidi ya mara moja unapitisha vitu. Huyu unayemzungumza ushai kuota ya kwamba umevaa vazi la tofauti kabisa na wenzako. Ushaota zaidi ya mara moja umevaa vazi la tofauti kabisa na wenzako. Ushaota zaidi ya mara moja umevaa vazi la tofauti kabisa, vazi la tofauti kabisa na wenzako. Mwingine ulishaota kabisa peni ulioshika ya kusaini ni tofauti kabisa na peni yenye wino wa blue au mweusi. I command it right now. I command it right now. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9. I command it right now. Kila agano lililowahi kuwekwa kwako ya kwamba ukifika mwezi wa 9 vitu visitokee kwako, vitu visitokee kwako, ile hofu ya kushindwa, hofu ya kuanguka, hofu ya kushindwa, ile hofu ya kushindwa uliwekewa mwezi wa 9, hofu ya kushindwa uliwekewa mwezi wa 9. I command it right now. Letaya basataya katarataya korimasata korimasato korimasata korabasata korimatasate teabata teaba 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 in the mighty name of Jesus. Sema mwezi wa 9. Sema takataka upelekwa kwenye mashimo, kwenye mashimo. Sema kwa damu ya Yesu, mahali popote walipoandaa mashimo, wamegeuza mikono yangu kuwa takataka isiyobeba vitu vipya, kubeba vitu chakavu, kubeba vitu chakavu, kubeba vitu chakavu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mikono yangu Mkono wangu huu wa kushoto, mkono wangu huu wa kushoto, kila takataka iondoke, kila takataka iondoke, kila takataka iondoke, kila takataka iondoke. Sema nahitaji baraka zangu za fedha kwa ajili ya mwezi wa 9. Ile hofu iliyonishika kwa sababu ya kutokuwa na fedha, kwa sababu ya kutokuwa na fedha, ninaamuru leo hii kila uchafu niliowekewa katika mkono wangu wa kushoto ili lisifike kiwango fulani cha fedha. Nisikilize, hebu tamka muda huu, kila kiwango ambacho ukifika hushiki tena hela. Hebu tamka, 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 tamka. Tamka tu kiwango, kile kiwango ambacho ukifika hushiki tena hela. Kuna watu wengine utakapokuwa unatamka utashangaa vidole vyako vimekaza sana, alafu kuna kitu kinapita kwenye mkono wako. Nyosha tu mkono wako wa kushoto juu, wa kushoto tu peke yake, nyosha. Nyosha tu wa kushoto peke yake. Nyosha tu wa kushoto, nyosha juu, na maana kukwambia nyosha tu juu. Watu wengi wana hali mbaya. Nyosha tu juu mkono, nyosha tu juu mkono. Nyosha tu mkono. Tamka kiwango ambacho unastaka. Tamka kiwango ambacho unastaka. Tamka, tamka iko kiwango, kitamka iko kiwango. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wanaokwama chini ya 500,000, wanaokwama chini ya 500,000, wanaokwama chini ya milioni, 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 waliowekewa takataka katika mikono yao, uchumi wao haupandi zaidi ya milioni, hela zao hazipandi zaidi ya milioni, hela zao hazipandi zaidi ya milioni, hawavuki milioni 5, wasiovuka milioni 5, wasiovuka milioni 5, wasiovuka kwa mwezi milioni 5, wasiovuka milioni 10, wasiovuka 100. Popote ulikowekewa zuio, popote ulikowekewa zuio, I clean your hand, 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 in the mighty name of Jesus. Sema kila hali ya kupoteza fedha. Sema ule uchafu uliowekewa kwenye mikono yangu, najikuta napoteza fedha. Sema Mungu, change my history, badilisha historia yangu. Sema mwezi wa 9 nahitaji paka kiwango changu cha matoleo kibadilike. Sema ile vita ya uchumi ambayo inahusiana na ibada, maana wanajua wasiponipiga kwenye hofu nitakutolea Mungu sadaka. Sema leo mikono yangu iachiliwe. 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 Sema huu mkono wangu wa kushoto uachiliwe. Sema kila takataka itoke katika eneo la fedha. Kila takataka litoke katika eneo la fedha. Kila takataka litoke katika eneo la fedha. Sema nipande kwenye kazi za mikono, nipande, nipande, kila takataka itoke kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, mwezi wa 9 wote sitaishi chini ya kiwango katika eneo la uchumi wangu. Sema sitaishi chini ya kiwango. Sema sitaishi, sitaishi, sitaishi chini ya kiwango. Sitaishi chini ya kiwango. Sitaishi chini ya kiwango.
Kataa kiwango ambacho umekuwa unaishi kwenye uchumi. Kataa hicho kiwango, kataa, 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 kataa. Rebuke it, kataa, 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 kataa. In the mighty name of Jesus. Kataa hicho kiwango. Kataa, kuna kiwango unaishi, wasaidizi wasaidia. Kuna kiwango waga unaishi kwenye uchumi. Kataa hicho kiwango. Kataa, kataa hicho kiwango, kataa hicho kiwango. Kataa hicho kiwango, kataa hicho kiwango. Kataa hicho kiwango. Hiyo hofu itoke, hiyo hofu itoke. Hiyo hofu itoke, hiyo hofu itoke. Kataa hicho kiwango. Kataa hicho kiwango cha chini. Kataa hicho kiwango cha chini. Kataa hicho kiwango, kataa hicho kiwango. Kataa, kitamke tu iko kiwango. We kitamke tu, kitamke. Kitamke tu, kitamke tu, kitamke tu. Tamka, tamka iko kiwango. Kuna kiwango fulani umekaa kwa muda mrefu. Tamka iko kiwango. Tamka iko kiwango. Tamka iko kiwango. Saidia. Tamka iko kiwango. Kama ni position umekaa kwenye nafasi moja kwa muda mrefu, tamka. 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 Tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka. Tamka. Kazi yangu ni kukusukuma ufike unapotakiwa ufike. Tamka, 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 tamka. Tamka, tamka. Ni kiwango kipi umekaa kwa muda mrefu? Ni nafasi ipi umekaa kwa muda mrefu? Ni jambo gani umelifanya kwa muda mrefu mpaka unashindwa kuvuka? Tamka, tamka, tamka. Tamka, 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 tamka. Tamka. I'm here to change your life. I'm here to change your level. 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 Kuna watu wameandaliwa wafukuzwe kazi. Kuna watu wameandaliwa wapunguzwe kazi. Mwezi wa 9. I'm here to change kila ripoti yako. Kila ripoti yako naibadilisha. Ripoti nazibadilisha. Ripoti ya maisha yako iliyowekewa uharibifu ya mwezi wa 9 naibadilisha. I'm here to change. Ripoti ya mwezi wa 9, ripoti yoyote ile uliowekewa mwezi wa 9, ripoti yoyote ile uliowekewa mwezi wa 9, ibadilisha, badilisha ripoti mbaya, badilisha ripoti mbaya uliowekewa mwezi wa 9, badilisha ripoti zote zilizo mbaya ulizowekewa mwezi wa 9, badilisha hizo ripoti, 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 badilisha taarifa. I change, I change, I change, I change. Taarifa yoyote ile, taarifa zaidi ya uchumi, iwe ni taarifa ya afya, taarifa yoyote ile iliyowekewa uharibifu, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa. I bless your womb. Badilisha taarifa, badilisha taarifa, taarifa, taarifa. Napokugusa kuna kitu kinafanyika, napokugusa kuna kitu kinafanyika. Badilisha, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha, badilisha, badilisha taarifa, badilisha, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa. God can change the report. Mungu badilisha taarifa, na badilisha taarifa, na badilisha, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa. Kataa, kataa hizo taarifa zao, kataa hizo taarifa zao, kataa taarifa, kataa taarifa, kataa taarifa, kataa taarifa, kataa taarifa. In the mighty name of Jesus. Kataa taarifa, kataa taarifa, kataa taarifa, kataa taarifa. Badilisha taarifa, badilisha, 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 badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa, badilisha taarifa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila taarifa isiyofaa iliyobeba uharibifu na ikataa mwezi wa 9, taarifa zibadilike, taarifa zibadilike. Kila ndoto iliyoandaliwa ili ipitishe taarifa ya uharibifu. Mwezi wa 9 taarifa zibadilike, taarifa zibadilike, taarifa zibadilike. Mwezi wa 9 taarifa zibadilike, taarifa zibadilike. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9. Wahudumu tupange mstari. Mwezi wa 9, sema mwezi wangu wa 9, taarifa zibadilike, taarifa zibadilike. Sema sikiliza, mwezi wa 9, kila taarifa iliyowekwa ili nitoe kwenye mwelekeo, sitapoteza mwelekeo. Mwezi wa 9 sitapoteza mwelekeo. Sema mwezi wa 9 sitapoteza mwelekeo, sitapoteza mwelekeo, sitapoteza mwelekeo, sitapoteza mwelekeo, sitapoteza mwelekeo. Mwezi wa 9 sitapoteza mwelekeo. Sema kila mwelekeo, kila mwelekeo niliondolewa hurudi mahali pake. Mwezi wa 9 mwelekeo wangu rudi. Mwezi wa 9 mwelekeo wangu rudi kwa damu ya Yesu. So mwezi wa 9, sikiliza, miguu yangu imeandikwa, nitaongoza katika njia ya amani. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, miguu yangu kama ninavyokanyaga mara tatu. Kanyaga mara ya kwanza, kanyaga mara ya pili, kanyaga mara ya tatu. Sema mwezi wa 9 nitakanyaga mara tatu zaidi. Katika ukamilisho wa namba 9 nitakanyaga mara tatu zaidi. Mahali popote nilipopaswa kukanyaga lakini nikaondolewa, mwezi wa 9 ninakanyaga zaidi, ninakanyaga zaidi, ninakanyaga zaidi, ninakanyaga zaidi. Hebu tamka ukanyaga zaidi. Pray, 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 pray. Pray, pray in the mighty name of Jesus. Play in the mighty name of Jesus. Play, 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 play. Play, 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 play. Naomba Mwambara. Pray, pray in the mighty name of Jesus. Pray in the mighty name of Jesus. Play, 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 play. Play, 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 play. Play, play, Karabazaraya. Listen to me. Hata nyinyi mlioko mbele mrudi kwenye vitu. Nenda kutamka baadhi ya maneno hapa. Nilikwambia haya ni maombi ya hati ya dharura. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu. Amini tu kwa kila anachokitamka. Neema ya Mungu kupitia watumishi wake inafanyaga sana kazi kupitia maneno. And I have seen God on that. Nimemuona sana Mungu. Ndio maana Yesu alipofuatwa na yule kiongozi, kamanda akamwambia, nina watu chini yangu, nikitamka neno, nikitoa order, waga wanatii. Akamwambia Yesu, you just speak a word. Akamwambia Yesu, tamka neno na yule aliyeko nyumbani atapona. Atapona. Kuna vitu hauko navyo hapa, viko somewhere, Lakini through the word, kwa neno naloenda kutamka, vitabeba uzima. Vitabeba uzima. Na Mungu anapopitisha neno, ardhi waga inaandika na mbingu waga inashuhudia. Biblia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 17:10, maandiko yanasema hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Na mimi natamka hofu ya Mungu iende kwa kila wanaokaa vikao against your direction. Hofu ya Mungu iende kwa kila wanaokaa vikao kwa ajili ya kutengeneza aibu yako, kwa ajili ya kutengeneza kilio chako, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni mtaani, iwe ni mahali popote, iwe ni vitu vinavyolenga afya yako, vitu vinavyolenga uchumi wako, vinavyolenga uzao wako, vinavyolenga maendeleo yako. Wote wanaokaa vikao ili watengeneze vita kinyume na wewe, ninatangaza siku ya leo, hofu haitakaa kwako, hofu itakaa kwao, hofu ya Bwana itakaa kwao, hawatakugusa tena. Mwezi wa 9 hawatakugusa. Kila vita uliopambana mwezi wa 9 haitajirudia tena. Ikijirudia watashinda, watashindana, lakini hawatashinda. In the mighty name of Jesus. I'm repeating again. Popote wanakokaa vikao, popote wanakotengeneza mitego, Daudi akasema, e Bwana, niondolee mitego inayotegwa kwa siri kinyume na mimi. Na mimi natangaza katika jina la Bwana. I'm not a motivation speaker, I'm the servant of Most High God. Na mimi natangaza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Na mimi natangaza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Vita yoyote uliyotengenezewa, hao wanaoitengeneza, hofu itarudi juu yao. Hofu itarudi kwao. Hofu itarudi kwao. Hofu itarudi kwao. Watashindana, lakini hawatashinda. Listen to me. Mwezi wa 9 hautapata package nusu nusu. Package kwa Kiswahili kizuri nini? Tuseme vifurushi, sema vifurushi. Biblia inasema akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamilifu. Natangaza katika jina la Bwana, hakuna chochote watakachokutendea ambacho ni baraka yako wakakupa nusu nusu. Utapata katika ujazo unaokustahili. Utapata katika ujazo unaostahili. Hofu ya Mungu itawashika kwenye mabaraza yao. Hofu ya Mungu itawashika, na hofu ya Mungu ikiwashika, wataogopa kukutenda kwa mabaya, wataogopa kukupa katika uchache, watakupa katika wingi. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Kuna watu hawajawahi kukuheshimu, lakini kwa ngome na kwa namna ambavyo Mungu anawaangusha hawa adui zako mwezi wa 9. Oh my God, kuna watu that will come to seek you. Kuna watu watakuja kutafuta ushauri from your side. Watakuuliza uliwezaje kushinda ile vita? Utaambia mwezi wa 9 niliishinda hofu. Nilipoishinda hofu, taarifa zikaenea kwenye mazingira, zikaenea katika mwezi ya kwamba sijaumbiwa moyo wa hofu, nimeumbiwa moyo wa ushujaa. In the mighty name of. Kuna watu kuanzia tarehe 1 inapoingia baadaye, jina lako litakapotamkwa mahali popote, Mioyo ya watu itahangaika, itashindana ya kwamba wakutendee jambo gani kubwa lilio jema, in the mighty name of Jesus. Kama ni kwenye biashara wataulizana, kama ni ofisini wataulizana, mahali popote wataulizana ya kwamba wakutendee jambo gani lilio jema, wakutendee jambo gani lilio jema. Na mimi natangaza mambo mema ya kufuate. Esther alisema hapana, lazima niende kinyume na sheria kwa mfalme. Wayahudi wote waliogopa, hakuna aliyemfuata mfalme. Lakini Esther akasema no, lazima niende kinyume na sheria ili nikaongee na mfalme. Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo, sauti yako lazima isikike mahali. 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 Ninakutenga na hofu, sauti yako isikike. Ninakutenga na hofu, sauti yako isikike. Na mwezi wa 9, nenda kinyume na taratibu, nenda kinyume na sheria, kafanya vitu kinyume na sheria. Watu mtapandishwa vyeo kinyume na sheria, watu watafanya biashara, watu watainuka, watu wataolewa, watu wataoa, watu watalipiwa mahari, watu watapona kinyume na taratibu za kidaktari. Nenda kinyume na sheria. Hofu iliyokutesa, hofu iliyokutikisa hautaiona tena. Ndoto hazitakutisha mwezi wa 9. Kaote ndoto za kurasa mpya, kaote ndoto za maelekezo. Mabaya hayatakutisha katika ndoto. Kila upande uliowahi kwenda, hofu ikakuzuia. Mwezi wa 9 ninakutuma, nenda mashariki yako, nenda magharibi yako, nenda kaskazini yako, nenda kusini yako, nenda magharibi yako. Hofu haitakushikilia. Are we in agreement? Enzi za kuteswa na hofu zimeisha. Fedha haitakutisha mwezi wa 9. Matumizi hayatakutisha mwezi wa 9. Project tulizonazo hazitakutisha mwezi wa 9. Hata kama ni mlima mkubwa, kakanyage uanze. Hata kama unaona maji ni marefu, kanyaga mayo maji, hautazama. Hayana kina kirefu zaidi ya Mungu wako. Kutoka 15:16 inasema, hofu na uoga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliwanunua. My Jesus, I declare, nitangaze mahali hapa, hofu na uoga iwaangukie walio kinyume na wewe. Hofu na uoga viangukie majira yanayotaka kukukataa, vitu vinavyotaka kukukataa, watu wanaotaka kukukataa, chochote kilichofarakanishwa na wewe, chochote kilichokuwa kimeondolewa, hofu na uoga viwe juu yake. Na kwa uweza wa mkono wa Bwana ukawe juu yako kinyume na wao. Natangaza wakakae kimya kama jiwe. Biblia inasema wakae kimya kama jiwe. Biblia inasema wakae kimya kama jiwe. Wakawe kimya kama jiwe. Jiwe haliwezi kuzungumza. Jiwe likiwekwa limewekwa. I declare wakakae kimya kama jiwe. Hofu ya Bwana ikawashike, kupanda ukapande, viwango vikabadilike. In the mighty name of Jesus. Kumbukumbu la Torati 31:8 na 6 inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa. Na mimi nakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe. Ah, my God. Bwana Mungu ndiye anaenda pamoja na wewe.
Wala hata kupungukia wala kukuacha. Mungu anaenda pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha, hata kupungukia wala hata kuacha, hata kupungukia wala hata kuacha. Nimetumwa nikwambie Mungu hata kupungukia wala hata kuacha. Nimetumwa nikwambie Mungu hata kupungukia wala hata kuacha. Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6, mwezi wa 9, hata kupungukia wala hata kuacha, in the mighty name of Jesus. Samueli 1:21-10 nasema, basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Mungu ananiambia hivi, hautaondoka kwenye eneo lako. Wewe ni mtawala kwa niaba ya Mungu. Hata kama unaona wamekunyanyasa, hata kama umeona wamekudharau, Mungu anataka kuvalisha taji la heshima hapo hapo. Mungu anataka kuvalisha taji ya heshima hapo hapo. You have a flag. Unayo bendera, unayo bendera, unayo bendera. Na bendera ya ukombozi siku zote hailazwi, inasimamishwa. Mungu ameniambia nikukabidhi bendera kwa sababu freedom iko kwako, kwa sababu ushindi uko kwako. Oh, you are free. You are free. I speak your freedom. I speak your freedom. Natangaza uhuru wako mwezi wa 9. Kuna watu wanafikiri utaomba kuhama kwenye hilo eneo. No, they have to celebrate you. Lazima upate ngao ya heshima. Anakwambia usiogope, yeye yuko pamoja na wewe. Anasema yeye ndio ngao yake na kila kitu. Yeye ni Jehova, anasema yeye ndio ngao yake. Anasema tarabasataya masataya. Anasema usiogope, kaa hapo hapo. Daudi alikimbia kwa sababu ya hofu. Na mimi natangaza mwezi wa 9 hatutakimbia chochote. Hatutakimbia chochote. Wao ndio watakimbia, watatuacha kwenye utawala wetu. Wao ndio wataondoka, watatuacha kwenye utawala wetu. Na mimi naweka nukta mbele yako, hakuna atakayeweza kuiondoa, hakuna atakayeweza kukuondoa. Hata kama siku zote umelia, kicheko chako kiko hapo hapo. Hata kama siku zote wamekudharau, heshima yako iko hapo hapo. Hata kama siku zote wamekufukuza, unarejeshwa hapo hapo. Hata kama ni siku zote wamekufanyisha kazi kama punda, lakini nakwambia yuko punda aliyefungwa kwenye mti. Yesu akasema, kanileteni yule punda, mimi nina haja naye. Punda akatandikiwa nguo, akaingia katikati ya mji. Na mimi nasema Bwana amenituma niseme, hatutaogopa chochote. Amekuvika moyo wa ushujaa. Lazima uingie katikati ya mji, lazima uingie katikati ya mji, lazima uingie katikati ya mji. Wewe ni shujaa, amekupa moyo wa ushujaa, amekupa moyo wa ujemedari. Jipe moyo mkuu. Mwezi wa 9 unakuhusu. Jipe moyo mkuu. Mwezi wa 9 unakuhusu. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. My prayer is very simple. I bless your name. I bless your hands. Nabariki jina lako, nabariki mikono yako. And I bless your heart. Mungu akupe unyenyekevu kwa baraka hizi ambazo ameziachilia katika mwezi wa 9 na kwa shukrani ambayo kesho tunaenda kumuinulia madhabahuni pake. Mungu akupe moyo unyenyekevu. Usimsahau muumba wako. Usimsahau muumba wako. Usimsahau muumba wako. Mungu uliyemuita katika tabu zako, usimsahau. Mungu uliyemuita katika tabu zako, usimsahau. Na yeye hata kupungukia. Na yeye hata kuacha. Hata kuacha wala hata kusahau. Mungu wa Israel, Mungu wa Israel, asiyepunguka pendo lake juu yako, hata kusahau. Na wewe Mungu usimsahau. Na wewe Mungu usimsahau. Natamka mvua ya baraka juu yako. Natamka mvua ya baraka juu yako.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be protected. Be covered. Tendeni kwa amani ya Bwana.